Karibu kwenye Jambo la Leo la Agosti 29. Jina langu ni Piana Suleiman.
Nami ni Esther Chilato kwa muhtasari.
Unaweza kufuatilia Jambo la Leo kupitia tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz, lakini pia Jambo la Leo unaweza kulipata kupitia chaneli yetu ya YouTube, andika Jambo FM Radio Tanzania.
Baada ya uzinduzi wa kampeni Agasti 28 kwa Chama cha Mapinduzi CCM jijini Dar es Salaam, leo mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea na ziara yake ya kuzunguka kila mkoa nchini ili kunadi sera zake kwa wananchi kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Leo akiwa viwanja vya Ngerengere mkoani Morogoro, Dr. Samia akihutubia mamia ya wananchi waliokusanyika katika eneo hilo, amewanadi wagombea wa chama hicho wa mkoa huo, ambapo wamewakabidhi ilani ya chama ili wakaitetee kwa wananchi, huku akisema chama chake kimejipanga kwa mikakati madhubuti kuhakikisha kila kura ya wanachama na wafuasi wake inapatikana katika uchaguzi mkuu kwa kuimarisha mtandao wa viongozi wake kuanzia ngazi ya wilaya, kata hadi mashinani.
Kwenye uraisi mtakuta picha yangu mama yenu niko pale. Kwa hiyo unapokwenda angalia alama ya CCM iko wapi, utanikuta pale na kuangalia, weka tiki hapo. Kwenye jimbo la Morogoro Kusini Mashariki yupo mdogo wangu Babu Tale, lakini pia Morogoro Kusini yupo mdogo wangu Zuberi. Wote na waombea kura zenu. Na madiwani wetu oye! Sasa chaguzi zetu ni mafiga matatu, ni rais, wa bunge na madiwani. Kwa upande mwingine, ndugu zangu, CCM oye! Niongee na viongozi wa CCM ngazi ya wilaya, kata na kwenda chini. Huku ndiko ziliko kura za Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi tumejitahidi kutoa vitendea kazi, usafiri kwa maafisa kata, lakini kwa mabalozi wetu. Kwa maafisa kata, kila kata tumepeleka pikipiki ambazo zitawawezesha maafisa wa chama ngazi ya kata kuzungukia wanachama wetu, kujua hali zao, kujua nani mgonjwa, kujua nani kajiandikisha hajajiandikisha, nani kapiga kura, nani hajapiga kura. Na kwa wale ambao hawajapiga kura ni kazi ya kwenda kuwatoa na kuwasogeza vituo vya kura. Lakini mabalozi tumewapa usafiri wa baiskeli ambao unakutosha katika nyumba zako 10 kuzunguka na kwenda kuhamasisha watu kutoka na kwenda kupiga kura. Kwa hatuna sababu Ngerengere kukosa au kuweka rekodi ya kura za maraisi, wabunge na madiwani. Hatuna sababu. Najua nini, kule nakotoka mimi Zanzibar, kuna timu ambayo wakiona wanaenda kufungwa na ushindi haupo, wanatia mpira kwa pani, wanasema hawatuwezi, hawatuwenzetuni. Sasa kuna jamaa zetu wametia mpira kwa pani zamani, mapema kabisa, wanasema CCM hatuwezi hawa, hebu twenzetuni. Kumbe CCM oye!
Vilevile mgombea mwenza wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi leo akiwa mkoani Mwanza amesema endapo chama hicho kitapata ridhaa ya kuongoza kwa miaka mingine mitano, watakwenda kusimamia watendaji wote wa serikali wafanye kazi ipasavyo ili miradi yote ya serikali iweze kukamilika kwa kiwango kinachohitajika.
Na kutoka Morogoro, Jambo la Leo sasa alisafiri hadi mkoani Mara, ambapo hofu na mashaka yanatajwa kuwa chanzo cha baadhi ya wananchi mkoani Mara kushindwa kuwapokea wafungwa wanaomaliza vifungo vyao na kurejea uraiani, wakisema kumbukumbu za matukio mabaya waliyofanya yameacha doa lisilofutika kwa urahisi, licha ya jeshi la magereza kusisitiza jamii kuwapokea watu hao. Adam Msafiri ameangazia taarifa hii kwa kina na kuandaa taarifa ifuatayo.
Labda ameua. Kwa hiyo kwa muda huo akimaliza kifungo chake kwa kurudi labda uraiani, hatuwezi kuamini kama ni kweli, unakuta ameshaacha yale matendo au vipi.
Kipindi yuko kule magereza amejifunza au vipi?
Kwani jamii inayo nafasi ya kumpokea na kumwezesha mfungwa anapomaliza kifungo chake na kuacha Kunyanyapaliwa.
Baadhi ya wananchi hapa mkoani Mara wameeleza kuwa bado wana hofu na wasiwasi juu ya urekebishaji wa wahalifu hao. Wanasema matukio makubwa ya kihalifu yaliyowahi kufanywa na baadhi ya wafungwa yameacha doa na wasiwasi mkubwa ndani ya jamii, hali inayowafanya wananchi kutokupata imani ya haraka hata baada ya vifungo kumalizika.
Yaani unakuta anafungwa, baada ya muda tena anarudi gerezani. Wapo wengi tu. Kwa hiyo hiyo ndio inafanya jamii bado inakaa bila kuamini. Kwa wengi wanaotoka kule, unamkuta siku mbili tatu tayari naye amerudi kwenye uhalifu mwingine ule ule.
Tunawaogopa kwa sababu mtu amefungwa, ameenda gerezani, ametumikia kifungo, amemaliza, amerudi uraiani. Huwezi ukamwamini kwa 100% kuwa yale matatizo yake aliyokuwa nayo mwanzo ameachana nayo, kipindi yuko kule magereza amejifunza au vipi? Kwa hiyo hapo wananchi wanaweza kuwa na wasiwasi juu yake. Huwezi ukajua mtu anaweza akaendelea kisirisiri au vipi. Wengine wao wanaendelea na wanarudishwako.
Lakini kwa upande wa jeshi la magereza wanasema jukumu lao la msingi ni kuhakikisha mtu anayetoka gerezani amerekebishwa kitabia na anakuwa tayari kuishi na jamii. Mrakibu mwandamizi wa magereza Martin Tesha, ambaye ni mkuu wa gereza la Kiabakari lililopo wilayani Butiama, anasisitiza umuhimu wa ushirikiano baina ya jeshi hilo na jamii katika kuwalea wafungwa.
Sisi kama maafisa magereza na jamii kwamba tuna ushirikiano wa pamoja katika kuwalea au kuwarekebisha wafungwa ambao sisi kazi yetu kubwa tunawarekebisha wakiwa gerezani na jamii iwapokee pindi wanapokuwa wametoka gerezani na kuendelea kuwarekebisha tabia zao.
Dhima kubwa ya jeshi la magereza nchini ni kurekebisha tabia za wafungwa na kwamba mtu anapotoka gerezani maana yake awe amebadilika, na jukumu la jamii ni kumpa ushirikiano ili asiwe na sababu ya kurudia makosa, kama inavyosisitizwa na kaimu mkuu wa magereza mkoa wa Mara, kamishina msaidizi wa magereza Diamond Mbona.
Inatupasa tujue kuwa jeshi la magereza linalo wajibu wa kuwabadilisha wafungwa kufikia hatua ambayo tumelenga, maana yake wabadilike kifikra, kitabia, kimaadili, na kwa njia hii itawasaidia kuwa raia wema mara watokapo magerezani.
Jambo la leo kutoka hapa mkoani Mara, mimi ni Mwanamaisha Freshi Adam Msafiri.
Haya jamani, tuwapokee ndugu zetu. Adhabu tayari inakuwa imejitosheleza, tusiwaogope.
Nadhani elimu hii ambayo imetolewa leo inatosha kabisa kuwaamini wale waliotoka mafunzoni, tunasema hivyo.
Mafunzoni.
Si kizuizini. Kumbuka mtu anapoingia gerezani haendi kuwekwa kizuizini, bali mafunzoni, wanasema hivyo.
Yeah, kabisa. Haya, sasa tunaelekea Singida ambapo tunaelezwa hali ya wasiwasi imetanda katika kijiji cha Unyanga, kata ya Unyanga, manispaa ya Singida, mkoani Singida, kufuatia tembo watatu ambao hawajulikani walipotokea kuvamia katika kijiji hicho. Sasa kufahamu sababu na yote yaliyojiri, huyo hapa Saulo Steven anasimulia zaidi.
Jambo FM imefika katika eneo la tukio katika kijiji cha Unyanga, kata ya Unyanga, ambapo tukio hilo la tembo watatu kuvamia katika kijiji hicho limetokea na kuzua taharuki kwa wananchi, ambapo tumefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wananchi kijiji hicho wakielezea namna ambavyo tembo hao wamezua taharuki ndani ya kijiji hicho.
Nimeamka asubuhi nikasikia tembo wameonekana hapa mtaani hapa. Kweli kuamka asubuhi nikawakuta wapo. Walikuwa tembo watatu. Kwa hiyo bwana, wananchi walijitokeza wakaenda pale, ila serikali imetusaidia sana. Maana wangeleta hatari, watu wangeweza hata kuuawa. Ni kweli ni hatari, sema wananchi wengine nako wanakuwa vichwa vigumu kuelewa. Maskari wamepambana sana kuwarudisha wananchi, na kweli wameturudisha, wengine wakarudi, wengine bado wanang'ang'ania, lakini bado wanafukuzwa.
Kwa hiyo wananchi wote kwa ujumla waliposikia changamoto hizi za tembo walijitokeza kwa wingi, hapo pale pale walichukua tahadhari kwa ajili ya wanaweza wakapata madhara, lakini anyway tunamshukuru Mwenyezi Mungu hawajaleta madhara aina yoyote. Na tunashukuru kwamba hawa maliasili nayo walipokuja wametusaidia sana.
Hata hivyo, jambo la leo tumefanikiwa kuzungumza na aliyekuwa diwani wa kata hiyo ambaye pia ni diwani mteule katika uchaguzi unaokuja, Geoffrey Mdama, ambaye anaelezea namna ambavyo serikali ya kata iliweza kuchukua hatua kuhakikisha wanatoa taarifa katika sehemu husika ili kuweza kuwadhibiti tembo hao.
Majira ya asubuhi kama saa 12 nilipokea taarifa kutoka mwenyekiti wangu wa mtaa Isa Maliwa kwamba kuna uwepo wa tembo kwenye mtaa wa Unyanga A, idadi yao wakiwa watatu, na mimi nilichukua jukumu la kuijulisha ofisi ya mkuu wa wilaya ya Singida, na ofisi ya mkuu wa wilaya wakatupa mawasiliano ya watu wa Wizara ya Maliasili kwa maana TAWIRI, waliwapigia na sisi tukawapigia pia simu, na wakafika kwenye eneo la tukio wakafanya jitihada za kuwadhibiti tembo.
kabla hawajaleta madhara.
Dennis Kisika ni mtafiti kutoka Wizara ya Maliasili na Wanyamapori TAWIRI, anazungumzia namna ambavyo wamefanikiwa kuwadhibiti tembo hao ikiwa ni kwa ushirikiano mkubwa na wenzao kutoka TAWA, ambapo wamesema wamepata taarifa na kuweza kufika katika eneo hilo kuhakikisha wanashughulikia kuweza kuwadhibiti tembo hao.
Tupo hapa Singida kwenye zoezi la ufungaji wa kola kwenye tembo, lakini pia tukapata taarifa kwamba kuna tembo hapo kwenye makazi ya watu. Tukaja mara moja kwa ajili ya kuja kuvisha kola na pia kusaidiana na wenzetu wa TAWA kuwarudisha kwenye maeneo yao ya hifadhi. Hawa tembo wako kwenye makazi ya watu, japo hatujasikia madhara, lakini kwa kweli tumekuwa haraka sana kufika eneo hili.
Kutoka hapa katika kijiji cha Unyanga kilichopo kata ya Unyanga katika manispaa Singida, hili ni Jambo la Leo na mimi ni Saulo Steven na hii ni 101.1 Jambo FM.
Asante sana Saulo Steven kutoka 101.1 Singida. Na sasa jambo la leo linasafiri mpaka nje ya mipaka Tanzania, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitaka Israel iachane na mpango wa kulidhibiti jiji la Gaza, ikiwa ni wakati ambao eneo hilo linakabiliwa na hofu ya janga la kiutu. Mapema Alhamisi, kupitia ukurasa wake wa X, katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa aliandika kuwa tangazo la Israel kuhusu nia yake ya kulitoa jiji la Gaza linaashiria awamu mpya mbaya na kwamba hatua hiyo itawalazimisha maelfu ya raia kukimbia na kuzitumbukiza familia katika hatari kubwa. Itakumbukwa kuwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameliamuru jeshi kudhibiti jiji la Gaza linaloaminiwa kuwa na takriban wakazi milioni 1. Wakati huo huo, jeshi la Israel likisema kuwa limesitisha mapumziko ya mchana yanayotoa nafasi ya kuwasilishwa kwa misaada katika jiji hilo na kudai kuwa eneo hilo ni la hatari.
Na jambo la michezo, ratiba ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 2025-2026 leo imetangazwa rasmi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambayo inatarajiwa kuanza Septemba 17, 2025. Taarifa hii imeeleza katika raundi ya kwanza KMC FC watafungua pazia kwa kuvaana na Dodoma Jiji kwenye uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, huku Coastal Union wakiwakaribisha Tanzania Prisons Mkwakwani Tanga. Mchezo kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar pamoja na ule wa Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Stars utachezwa tarehe 29 na 30 Oktoba kutokana na majukumu ya kimataifa ya CAF. Aidha, mchezo wa ufunguzi wa ligi kugombania ngao ya jamii utachezwa Septemba 16 kati ya watani wa jadi Simba Sports Club na Yanga Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Nadhani hiyo itatoa picha ya namna gani ligi itakavyokuwa na kile ambacho kilikosekana pengine kwenye msimu uliopita. Kila mtu ana matumaini yake.
Haya basi, tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa. Shukrani za dhati kwa kuungana nasi mpaka wakati huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Esther Chilatu.
Jina langu ni Piana Suleiman, naendelea kuisikiliza Jambo FM, endelea kuisikiliza The Booster.